Wananchi wengi wakiweza kuwekeza fedha zao muda wa kati na mrefu, itawawezesha kupata mitaji itakayoweza kutumika katika shughuli nyingine za kiuchumi. Hamasa yangu kwenu ni kuendelea kuwafikia wananchi wengi zaidi waliopo wilayani na vijijini kwa kuendelea kubuni na kutumia mifumo ya kisasa zaidi inayoruhusu utoaji wa huduma hizo. Hizi ndizo fursa, tusizifumbie macho. Wakulima, wavuvi, wafanyabiashara wenye mahoteli, wafanyabiashara katika kada mbalimbali, vijana, na sasa ni wakati wa kutumia fursa hii vizuri.
Malengo ya dira ya 2050 ni kupandisha kipato cha wananchi wa Tanzania. Sasa huduma za kifedha za uwekezaji ni huduma mojawapo ya muhimu sana, na sisi kama taasisi ya serikali, pamoja na kutoa huduma, tunatoa na elimu. Tutapenda kwamba wananchi wapate huduma, wapate elimu ya uwekezaji, inaitwa financial literacy, kwa sababu moja ya chanzo kikubwa cha upungufu au ufukara wa kipato unatokana na kutokuwa na elimu rasmi ya mambo ya uwekezaji.